Welcome back kwenye show Mtoto Lumuchele. Nawakaribisha, nawaambia mnaendelee kusubscribe as my YouTube channel. Alafu ukiangalia kwa hii video penye unatazama hapo chini, ukiona hii video imetoa alama, wameandika na ni mahali penye wanasema ti subscribers, wameandika na alama nyekundu, chua pato ja subscribers, finya hapo. Kwa hiyo bonyeza hapo mahali pa kwa subscribers, finya weke all. Nikitoa video mpya utaendelea kuiona live. Alafu hasa kwa story tunaingia hivi. Wakati mimi nilikuja hapa Nairobi sikuwa na kazi ya kufanya. Sasa tulishikana na mwenzangu Omena, tukasema wacha tuende tuombe kazi, tu apply kwa ofisi fulani. Sasa wakati tulienda kwa apply hiyo kazi, nilifika huko mimi kama mtoto Lumje, na najua mimi sijuangi kujitetea. Sasa waliulizia nini tulifika kwa maswali ikakuwa mingi sana, waka nini wakaniita mimi kama mtoto Lumuchele, wakaamua kunihoji waka nini. Sasa venye walinihoji ati mtoto Lumuchele, huko mahali penye umetoka ushago ulikuwa unafanya kazi gani? Mimi nikasema mimi kama mtoto Lumuchele, ile kazi yenye nilikuwa nafanya huko Nairobi, huko ushago, mimi hakuna kazi yenye nilikuwa nafanya ushago, nilikuwa nakaa tu. Sasa wakati nilisema mimi nilikuwa nakaa tu, wakasema wewe kaa hapa kando kidogo, tutakuita. Wakaita nini mwenzangu Omena, wakauliza Omena, ile kazi yenye umewahi fanya ni gani? Omena akasema kwa majina mimi ni Omena, ile kazi mimi nimewahi fanya huko ushago, mimi nimeuza kitu kama nyanya, mboga nimekatakata, hata mjengo mimi nimefanya, lakini kwa vile hii mambo ya corona ilikuja ikaharibu mjengo. Sasa mjengo kazi ikakuwa ngumu kidogo, alafu sasa tu nini contractor ule mtu mwenye alikuwa ameshikilia hapo mahali hiyo contractor akasema atatuita. Sasa wakati alisema atatuita, mimi sasa nikaangalia watu wanafanya mjengo, mimi nikaenda hapo hivyo, akasema contractor wenu hayuko. Sasa hakuna venye tutakuandika kazi, wameshapea contractor mwingine kazi kitambo. Alafu sasa wakati tulikuwa tunaenda nyumbani, mi nikaamua kununua sigara kidogo nikunywe. Sasa wakati tulikuwa tunakunywa sigara tukaangalia ya.